Bismillahir Rahmanir Rahim. Shukrani zote ni za Allah, sifa zake zote za ajabu, za nguvu, uwezo, elimu, kuhuisha na kufisha. Yeye ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, hakuna anayekataa amri yake. Yeye Allah anahuisha na anafisha. Yeye ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Barua hii nimeiandika mimi Sheikh Dr. Hudhud, nimewaandikia majini wote wakorofi na waovu wanaowadhuru binadamu na makazi yao popote walipo katika ardhi hii ya Allah. Na salamu za amani kwa waliowema wanaomwabudu Allah bila kuleta madhara kwa binadamu na makazi yao. Naitoa salamu kwa majini wote waliowema wasioathiri mwili wala makazi ya binadamu, wanaofanya ibada na kumwogopa Mola mtukufu. Ninatoa onyo na amri kali kwa nguvu na msaada wa Allah juu ya majini wote wanaoathiri nyumba na miili kwa uchawi, kwa majina yenu na makabila yenu. Enyi mnaoshughulika na uchawi katika nyumba na miili ya watu, kutoka katika makabila ya Ifrit, Imar, Ghilan, Zauba, Awan, Hin, Shihab, Marid, Dajra, Hamah, Khazima, Jamaa, Said Juran, Najar, Qursha, Juwar, Kabasha, Hawada, Mauha, Najania na makabila mengine mengi yanayojulikana kwa kueneza madhara. Na waapia kwa jina la Allah mtukufu, Mola wa arshi tukufu, kwamba mtoke katika nyumba hii na makazi haya ya binadamu, na muache kuathiri binadamu wanaoishi katika makazi haya na wageni wao na ndugu zao. Enyi majini wa kichawi, fungueni vifungo mlivyovitengeneza vya kichawi, mlivyovifunga, vifungo vya riziki, maradhi, upendo, ndoa, uzazi, ushirikina, masikilizano. Ondoeni athari mlizoziweka za kuchukiana na kukasirikiana, kuachana na kupigana na kutukanana na mengine madhara mliyoyasababisha. Haraka kabisa kwa jina la Allah ambaye hana mshirika, tokeni bila kuchelewa, bila kuacha athari yoyote, wala bila kurudi tena, kwa uwezo wa Allah ambaye anayo nguvu juu ya kila kitu. Na kama msipotekeleza amri ya Allah, basi mtakutana na adhabu kali ya Allah, adhabu ambayo hamuwezi kamwe kujizuia nayo wala kustahimili. Na ulinzi wa Allah ni mkubwa kuliko wote. Kumbukeni yaliyowapata majini waliotangulia kabla yenu, walijivunia na kujikweza, walichukuliwa kwa nguvu na adhabu kali, miili yao ilikatwa na waliteswa kwa mateso makali, na wakawa mfano wa wengine. Msijivunie wala kujikweza, vinginevyo mtapata aliyowapata waliotangulia, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Kwa baraka na utukufu wa mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwahi kuzungumza na majini. Hakuna jini lililoweza kumshinda mbele yake. Majini walimwogopa na wengine walikubali nasaha zake, wakawa wema kwa kupitia mafundisho yake, ambaye alileta ukweli na kutufundisha kila kitu kilicho muhimu. Na tunamwomba Allah ambariki na amsafishe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aliyekuwa kiongozi wa waja na mtaalamu wa ulimwengu. Ujumbe nimekufikishieni, amri nimekupeni, bishara njema nimeweka wazi, na onyo nimekupeni. Ni juu yenu mkubali kutii na mpate rehema za Allah na pepo yake, au mkatae mlete jeuri na muadhibiwe na Allah. Hakika yeye ni mkali wa kuadhibu.